Kia unajiita nani vile?
Mke wa Fei Toto.
Ah, Fei Toto.
Ah, wewe mtoto wa Zanzibar, mtoto anayekula urojo.
Anajua mwenyewe swala hili Fei.
Hata sipojua bali mimi nishaolewa na Fei Toto.
Kwa nini wewe umemchagua Fei bwana, sio watu wengine?
Ah. Jamani, kipenda choroo jamani. Mtoto ananikosha, mtoto yani anakupigia kitu unataka. Wewe goli la juzi uliliona?
Wewe uko lazi kabisa.
Eh. Yaani mimi Fei Toto akitaka kunioa bila mahari naenda hata mke wa saba naolewa.
Hebu rudia tena.
Yaani Fei Toto kokote ulipo nipo tayari hata kuolewa mke wa saba. Tena bure, bure.
Mkiwa saba na Fei.
Yaani mimi akifunga tu nakosha. Uliona siku alipofunga ukaambiwa achoki mtu.
Ah!
Yeah.
Kakota dodo chini ya mnazi.
Bure, mwambie napatikana Nyanti ya Kiombo.
Hivi wanaokuzunguka kama hawezi kumind issue.
Hapana, wanajua mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe, yaani mahusiano pembeni mpira kwanza.
Leo ngapi leo?
Leo naanza kwanza kwa mpenzi wangu anafunga mbili.
Nani rudia?
Fei Toto, Toto wa Zanzibar. Anafunga mbili. Anakuja shemeji yake mzee wa kutetema Mayele.
Halo.
Anakupia mbili.
Hamwezi.
Mimi nne zinanitosha, nikiwafunga sana ataogopa Tanzania kuja tena.
Ah? Sasa mapepe.
Wafikishie ujumbe Makolo, mimi sio saizi yao.
Makolo na kina nani hao?
Simba.
Makolo ndo Simba? Sio saizi?
Saizi yao mimi.
Do. Mapepe.
Nimejipanga mwaka huu. Iwe mvua iwe jua linakufa jitu humu ndani leo.
Ndo nne ulivyothibitisha hizo.
Nne kakangu, nisiposhinda nitafute. Napatikana Nyantira Kiombo.
Nitakufuata baadaye ujue mimi.
Njoo kaka, nipo tayari. Napatikana Nyantira Kiombo.
Nitakufuata sio kanikimbia.
Napatikana Nyantira Kiombo. Iwe mvua iwe jua linakufa jitu.
Kiombo umetoka saa ngapi huko?
Kiombo nimetoka nyumbani saa 1.
Saa 1.
Yaani nalala naona hakupambazuki.
Kwa hiyo wiki yote unamwaza Fei tu.
Namwaza Fei, namwaza shemeji yangu Mayele. Alafu Mayele na mpira ule. Mpira kafu Mayele nao waliojaza watu.
Ah. Naelewa akiangalia anaweza kaondoka na mpira mwingine.
Anaondoka na mpira wa pili, waulize Simba wana mpira.
Do.
Simba wana mpira.
Hana mpira.
Hawana mpira.
Simba anasemaje la kafu? Simba anasemaje la kafu?
Wanalo.
Lakini sio ana mpira.
Wana Simba.
Oho. Mama Fei una vituko wewe?
Lete mzungu.
Hayupo hivi sasa.
Sasa wewe kwani mzungu? Mimi ningekuwa mzungu nisije kubali kulala na mzee Onyango kitanda kimoja.
Ah, masiala hayo.
Jamani kakaangu, naomba nikwambie. Jamani wana Yanga kokote mlipo, njoeni taifa. Njoeni kwa Mkapa. Kumenoga. Watu tupo kuanzia saa 1 tupo hapa. Tunamaanisha iwe mvua iwe jua linakufa jitu.
Jua kali kweli hapa, mvua sijaiona leo.
Jua tumeshakwambia iwe jua iwe mvua linakufa jitu. Kwa hiyo kama kuna mvua mtu anakufa, ikiwa jua mtu anakufa.
Tumalize sasa, waambie tamba tamba tamba.
Nitambe. Ah, sitaki kuongea sana.
Tamba si Mama Fei wewe, wajaze Mama Fei, wajaze.
Niwajaze. Nikiwaonea nitawaonea huruma. Sasa sikia, nataka niwape taifa moja tu. Mimi kama mimi shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Yaani ukinikata kokote unaniona Yanga. Nataka niwape taarifa na Yanga wenzangu, tusife moyo. Tuje kwa wingi, tujaze uwanja, tujaze kila kitu. Mwanangu huyu hapa ni Simba, nimwambia wewe kaa nyumbani. Mda bibi yako mwana Simba, njoo taifa. Mtoto huyu ni Simba lakini leo kaamua kuwa Yanga, anamaanisha kitu kaamua. Mwanangu kaamua.
Mambo. Mambo.
Poa.
Wewe Simba wewe. Mbona Mayele, mbona unamlizisha mtoto vitu vibaya hivi? Nakata vipeni.
Mtoto ni Yanga, mtoto yani alifuata bibi yake, lakini mwanangu mimi ni Yanga. Mwanangu ni Yanga damu, unaona? Anakwambia ni Mayele. Tetema sana kidogo akuone.
Tetema, tetema, hebu tetema.
Tetema, tetema Mayele, tetema.
Ah, tetema, tetema. Mechi yenu ya kimataifa sawa, lakini tulizoea kuona katika michuano hii au katika mechi hii kuelekea semaji lenu Haji Manara anakuwa na amsha amsha hivi leo, kama vile shauku sio kubwa sana mashabiki muda huu.
Hapana, shauku ni kubwa ndugu mtangazaji, ila si unajua tunaenda na muda, mechi saa 10. Ehe, kwa hiyo watu wengi bado hawajafika uwanjani, wengi wako somewhere huko wanapatapata kidogo.
Niambie.
Kwa hiyo yani vibe la Haji Manara na Ali Kamwe yani ni sawa kama vile baba mmoja.
Ah,
Haji Manara ana vibe na Ali Kamwe ana vibe.
wote wamefanya.
Wote wana vibe la kufa mtu. Kwa sababu bado mmemjua kwenye kipindi hichi cha tuseme kama almost wiki moja, bado hamjaona yale mapepe yake.
Mimi nawaambia hivi, yani kitu kimoja, mashabiki wa Yanga wasiogope chochote, waje uwanjani, yani waje wajaze uwanja mpaka wengine wajae kwenye, wakae kwenye ngazi zile za kupandia. Wasikata, yani sijui hapo niweke vipi. Yani wasiogope.
Taweza?
Tunaweza. Kwani
65,000 nyingi. 65,000 ni watu wengi.
tunaweza. Tunaweza kaka. Yani muda wote tuko tayari kufanya jambo lolote. Na leo lazima afe mtu.
Jezi vipi? Watu wanavaa leo?
Watu wote wamevaa jezi. Hapo ukiangalia wote wamevaa jezi. Labda nikutoe ndugu mtangazaji ndio hujavaa jezi.
Ah.
Lakini wote tumevaa jezi.
Mimi nimeshika mic hapa.
Si ndio maana nikakwambia tukutoe wewe pamoja na kameramani wako. Lakini wote mashabiki tunavaa jezi.
Mama yetu bi mkubwa, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Mapema umewahi kufika?
Nawahi kwa ile ni mwai Mayele.
Oh, nani huyo?
Mayele huyo.
Mayele?
Mayele huyo.
No.
Nawahi na uchungu.
Una uchungu na furaha?
Na furaha, ile furaha inaingia mpaka kwenye mawazo na nikaba hivi katika uchungu. Leo lazima tunaua.
Halo, ngapi?
Mbili tunatosha.
Mbili zitakuwa kwako mzigo mbele kule Sudan.
Hakuna, zinatosha mbili. Mimi nalala naota mbili ile hiyo zinatosha.
Do, vijana bado hawajafika, lakini wewe kwa umri wako tayari umeshafika hapa. Unaambia nini vijana ambao bado hawaja?
Vijana waai mke huko, watoke huko jamani, vitu viko huku tuje, sijui nikwambie nini babangu. Maana nakumbuka enzi zile za zamani.
Hivi enzi zenu muda kama huu inakuwaje vibe?
Yaani hizo usiseme mishemishe zao. Usiseme mishe, siku zile tunapoa kanga, unapiga kanga yako unaingia uwanjani.
Hivi kipindi hicho mchezaji ambaye kwa anatetema kama Mayele ni nani?
Pale alikuwa Kibadeni, alikuwa wengine kichwani sasa unajua na utu uzima wamepotea. Lakini walikuwa Sande, unafahamu kumbe mwanangu nakumbuka Sunday Manara kipindi kile hawa bado vile vile, lakini wanakumbukumbu.
Asante Manara.
Sunday Manara ndio tulikuwa tunatetema nao.
Balao.
Balaa huyo kama Mayele tunatupisha tu.
Hivi hapa kuna Ali Kamwe, hapa kuna Manara. Unaenda nani?
Unani?
Msemaji wenu mpya Ali Kamwe na Haji Manara.
Na Haji Manara, Haji Kamwe.
Ali Kamwe. Mbona kama kapooza fulani hivi?
Tutafanyaje? Ndio tushaingia.
Ah, hakuna namna.
Hamna namna, hatuna jinsi.
Waambie mashabiki ambao bado hawajajitokeza kuja hapa.
Mimi nawaambia washabiki, yani watoke huko, hata kama hajakoga atoke avae ndala, akimbizane, tuingie humo, twende tukaone vijana wetu. Unaona, tukawape kila kitu, nguvu zetu, tukawaone vijana wetu wanavyojitupa. Huyo mtoto hatari.
Hebu tetema, tetema tukone.
Unaona? Najitupa tu. Mayele.
Ah?
Mwanangu Mayele.
Mayele huyo.
Mayele lazima tutupe tu. Leo lazima tutupe Mayele. Leo hii.
Asipotetema Mayele anawadai wananchi. Au mnamdai?
Tutamda. Lakini lazima atatetema.
Ah?
Imani hiyo tunaye na yeye mwenyewe anayo, lazima atatetema tu.
Mechi ya ligi hajatetema juzi.
Ndio, lakini alibanwa, lakini leo lazima.
Alibanwa.
Si upo?